Ambacho kimemtokea rafiki yangu katika mji wa Joburg pale South Africa. Ni kisa ambacho kinasikitisha na kuhuzunisha sana. Na utakapokisikia hichi kisa utaelewa ya kwamba kumbe unapaswa umshukuru Mungu kila dakika, umwambie Mungu asante kwa kunilinda. Huyu rafiki yangu alipata kazi pale Joburg, South Africa. Baada ya kuwa amepata kazi, akapanga nyumba yenye vyumba zaidi ya vitatu, akiwa yeye pamoja na mke wake. Rafiki yangu ni mtumishi wa Mungu. Wakati alipokuwa ametoka kwa ajili ya kwenda kazini, amemwacha mke wake nyumbani. Kama unavyojua Afrika Kusini na kama huku Tanzania na sehemu zingine huku East Africa, kidogo tunatofautiana mambo ya utamaduni, mambo ya mila, lakini na mambo ya ustaarabu, kwa maana ya kwamba kuna watu ambao masaa 24 wanaweza wakakufanyia kitu chochote ukiwa ndani ya gari au ukiwa nyumbani kwako. Kwa hiyo alipokuwa amemwacha mke wake, mke wake akawa amefunga milango yote ya nyumba kwa ajili ya usalama, na yeye rafiki yangu akawa ameelekea kazini. Alipokuwa anarudi, alivyofika karibia na nyumbani, akashangaa kuona moto umefunika nyumba yote. Na anajua kabisa alikuwa na vitu vya thamani na mke wake alikuwa ndani ya ile nyumba. Rafiki yangu alivyofika pale, amekuta nyumba imeteketezwa kwa moto, na wale jeshi la uokoaji wakawa wanaendelea kuendelea kuzima moto. Walivyokuwa wamebahatika kupunguza makali ya moto, waliingia wakamkuta mke wake ameunguzwa na moto karibia mwili wote. Lakini hivi ninavyozungumza na wewe, yuko hospitali, yuko ICU, wanaendelea kumpa matibabu. Na hata siku ya leo nitaomba wewe hapo ulipo unayenisikiliza, tuombe kwa ajili ya mke wa rafiki yangu ili Mungu aweze kumponya. Kuna mtu una familia yako, una chumba chako, una nyumba yako, kuanzia Januari mpaka leo mwezi wa 6 hakuna tukio lolote baya ambalo limejitokeza katika familia yako. Je, hauna sababu ya kumshukuru Mungu? Watu wengi tumejawa na malalamiko kwa sababu hatujui ya kwamba kuna watu wengine ambao ni wanadamu kama sisi, wenye sifa ya kuishi, wenye sifa ya kutopata matatizo, wako kwenye matatizo na hawajui ni namna gani watatoka. Ila wewe kwa sababu umekosa muro au chakula, mlo wa siku moja, unaanza kukufuru. Nataka nikuambie kupitia kisa hiki, tuwe ni watu ambao ni washukurani mbele za Mungu, bila kujarisha ya kwamba unapitia mazingira gani. Mshukuru Mungu. Lakini pia uwe ni mtu wa kurejesha fadhila kwa kusema asante kwa mtu au kwa watu ambao wamekusaidia.
Usiwaumize watu. Wamekutendea wema, umefikia hapo, ukaanza kusoma form 1 mpaka umemaliza, umefikia kwenye hiyo nyumba, umekaa zaidi ya miaka kadhaa, umeenda chuo na Mungu amekusaidia, leo umehitimu, umepata kazi, lakini wewe haukumbuki wema uliotendewa, lakini unakumbuka yale machache ambayo walikukosea. Leo kuna watu wanajeruhi watu wengine, hawana shukrani. Umesaidiwa katika huduma, ulikuwa hujui hata kuhubiri, ulikuwa ufahamiki, lakini kupitia hiyo madhabahu watu wamekuona, watu wamekufahamu, watu wamekupenda. Lakini leo wewe ndio mtu wa kwanza kukata kanisa na kwenda kuanzisha kanisa lingine. Uwe mtu wa shukrani. Mtu wa shukrani harudishi mabaya. Mtu wa shukrani anarudisha wema ambao ametendewa. Mtu ambaye anarudisha mabaya kwa mabaya ni mtu ambaye hana moyo wa shukrani. Hata wewe ambaye unahisi ya kwamba unafanyiwa ndivyo sivyo, kumbuka kurudisha fadhila kwa hao watu. Hata kama wanakosea, kwa sababu wanadamu lazima wakosee. Uwe ni mtu ambaye una moyo wa uvumilivu na kuchukuliana na watu. Mungu atayainua maisha yako na Mungu atakubariki. Uwe mtu wa shukrani. Mungu amekupa uhai, toa shukrani kwa kwenda kumwabudu. Leo watu wanaacha ibada, wanaacha kwenda kumwabudu Mungu, wanajifanya kwamba wako bize. Nataka nikwambie, mtu mwenye shukrani anatenga muda wake hata kwa ajili ya kwenda kwenye nyumba ya ibada kwa ajili ya kumwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Rafiki yangu pamoja na mimi tuko kwenye masikitiko makubwa ya kwamba mali zake zote zimeteketea kwa moto. Mke wake wa thamani ambaye ni shemeji yangu, na yeye amechomwa na moto vibaya. Lakini wewe na mimi ambao tuko hai, haujapata tatizo lolote, hauna hata muda wa kusema Mungu asante. Wako rafiki zangu wengine ambao wako kwenye miji kadhaa kwenye nchi moja hapa Afrika. Tunazungumza, wananiambia rafiki yangu, tunaomba maombi yako. Huku tulipo ni risasi zinapiga kuanzia asubuhi, mchana mpaka usiku, hatutoki ndani. Tunaomba ututumie mafundisho, tunaomba maombi yako ili Mungu atunusuru na haya mapigano ambayo yanaendelea. Lakini wewe na mimi ambao tuko kwenye nchi iliyojawa utulivu, nchi ambayo hausikii risasi, unashangaa hata muda wa kwenda kumwabudu Mungu hauna, hata muda wa kumuomba Mungu hauna. Mimi ninazungumza na wewe hapa ni kwa sababu hakuna risasi, hakuna mabomu, lakini wao hata kutoka nje, nikizungumza naye kwa WhatsApp call, video call, ni giza, yuko ndani, ananiambia hata chakula hamna. Tunajiiba usiku kukimbia kwenye mashamba kufukua kama ni viazi, miogo. Lakini wewe na mimi tuna uwezo wa kwenda kula sehemu yoyote hotelini. Lakini leo hauna moyo wa shukrani mbele za Mungu. Shukrani inaambatana na matendo. Maana yake unapoenda kwenye ibada, unapoenda kumwabudu Mungu, unapoenda, hiyo ndio unamrudishia shukrani Mungu ya kwamba Mungu endelea kunilinda na endelea kunisimamia. Ndugu yangu, ninaomba Mungu akusaidie moyo wa shukrani. Nitaomba kwa ajili ya wewe rafiki yangu Kwa ajili ya mke wake, na wewe pia unaweza ukaungana na mimi, lakini pia nitaomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba ukamponye mke wa rafiki yangu ambaye yuko chumba cha maututi hapo Cape Town, South Africa. Bwana, ukamponye na hayo majeraha, ukamlinde na mauti, umwepushe na hizo hatari kwa mamlaka ya jina la Yesu. Lakini pia kwa hao wasikilizaji ambao wananifuatilia, ninawaweka mikononi mwako Bwana, ukawasaidie, ukawape neema, wape moyo wa kuwa na shukrani Jehova. Ninasema asante Mungu, kwa kupitia jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Mungu akubariki. See you.